Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kata yangu ni kata ya Ganyange ambayo imepakana na nchi ya Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya amezungumza kwamba kuna baadhi ya watu wanavuka kutoka nchi jirani wanakuja upande huu wa Tanzania, na wanapokuwa wanachukuliwa hatua za kisheria, sisi kama madiwani tunajitokeza kudai kwamba hao ni wapiga kura wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba vyombo vinavyofanya kazi au kudili na watu ambao wanatoka nchi jirani hawafanyi kazi hiyo ipasavyo. Ni kwa nini nasema hivyo? Leo mtu anatoka Kenya akifika Tanzania anakamatwa, akifikishwa kwenye ofisi ya migration pale ni fedha atatoa, ataachiliwa. Sasa nilikuwa nahitaji kujua kama umemkamata mhalifu, umeenda naye labda pale ofisini, ametoa fedha, umemwachia, hapo umezuia uhalifu. Lakini pia utaratibu uwepo wa wazi, kama umemkamata mtu kutoka nchi jirani, sheria inasemaje? Achukuliwe apelekwe nchini kwake. Sasa ukiuliza hapa hata takwimu za watu ambao wamekwisha kamatwa, wamepelekwa pale migration, wamechukuliwa, wamerudishwa kwenda nchini kwao, hawapo. Lakini ukichukua takwimu ya watu ambao wamekwisha kamatwa, wamepelekwa pale migration, wametoa fedha, wameachiwa, ni wengi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, jaribu kukaa hata na watu wako waeleweshe. Kwa mfano sasa ukiangalia kwenye kata yangu ya Ganyange, wako baadhi ya watu sasa tumekuwa wakivuka kwenda nchi jirani, wanaenda center, wanaenda Kihangi, wakifika pale nao wanakamatwa kwamba bana, sisi tukija kwenu huko tunakamatwa, tunatoa fedha, tunaachiliwa, na ninyi mmekamatwa leo mtoe fedha. Kwa hiyo inasababisha hata watu ambao tunaishi mipakani pale tunakuwa tuna mahusiano mazuri na jirani zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba, na hili si la kuficha, linafahamika, na zile fedha tuelewe zile zinapotolewa zinaelekezwa wapi, zinaelekezwa wapi. Kama ndio sheria migration iko hivyo, tufahamu. Mimi kama diwani, hata mimi nitatoa ushirikiano. Akionekana mtu pale akikamatwa anatoa fedha na fedha inaingia serikalini, nitawaonyesha. Lakini kama fedha inaenda kwenye genge la watu baadhi, hatutakubali. Wale ni ndugu zetu, kama DC alivyosema ni kabila moja, hatutafurahi kuona ndugu zetu wanaonewa hata kama ni wa nchi jirani.